Okay, tuko na exclusive interview na Jeni, ni mwanafunzi kutoka DSJ pale. Tumesikia DiamondPlatnumz amekupa nafasi ya kujoin kwenye timu ya Wasafi Media. First of all, natamani nijue, nimekuona pia mwenyewe kwenye kipindi cha kwetu kupitia hapa Wasafi TV. Changamoto gani ambayo unaipataga kutoka nyumbani kwenda chuo, kama especially sasa wewe sasa hivi tunakuona ni mlemavu?
Changamoto kubwa ambayo naipata ni kwenye swala la usafiri. Usafiri ndio imekuwa changamoto kubwa sana kwangu.
Na nakumbuka moja kati ya historia ambayo ulikuwa unasimulia, ulikuwa umekaa nyumbani, ikatokea bahati mbaya mpaka ikatokea hivi leo. Nataka nifahamu yule ambaye alisababisha ile ajali mpaka leo una mawasiliano naye na anakusaidia?
Mawasiliano hatuna, alafu hii kesi tayari baada, kwanza nawashukuru timu kwetu wote yani. Kwa sababu baada pale nilipata ushauri mwingi sana wa kuenda kuifua kesi tena upya. Kwa hiyo kesi iko polisi na nilishauriwa zaidi nisiongelee. Yeah.
Okay, na familia sasa nyumbani, kwa sababu unajua watoto wa Kiswahili sisi kuna vitu vingi vipo vinatokea, wanakupa ile support kwamba unahakikisha unaenda shule vizuri, unarudi nyumbani na mahitaji mengine.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, familia yangu ni familia ambayo tupo pale, mama yetu mara nyingi huwaga anatuhamasisha sana kwenye swala la upendo. Kwa hiyo tumekuwa tukiishi kwa upendo, kwa ushirikiano, kwa upendo. Sina nikipigia simu kaka yangu, kaka hapa leo nauli 1 2 3, mdogo wangu chukua, mdogo wangu sina, hivyo tunaishi kwa upendo sana.
Unaishi wapi na usafiri kutoka nyumbani kwenda chuo unatumia usafiri gani?
Naishi Buguruni Malapa, usafiri kutoka pale mpaka chuo pale Basata, mara nyingi pikipiki inakuwa 1500, akiwa mwanangu sana 1000. Yeah.
Umepewa nafasi kwamba anytime ukijisikia una join na timu ya Wasafi Media. Unajisikiaje baada ya kupata hiyo nafasi ambayo imetangazwa pale rasmi na DiamondPlatnumz?
Kwanza nimefurahi, nimejiona ni mtu mwenye bahati ya kipekee kwa sababu naamini kuna watu wana madegree, wana masters, wana manini, manini, wako nyumbani, wako mtaani, wapo wanasoma, watu wako mbali. Lakini mimi tumepewa nafasi ya ukimaliza, ukijisikia unahitaji ujoin. Najihisi ni mtu mwenye bahati sana. Yeah, na nimefurahi sana.
Wametangaza pia kukusaidia kwenye kila ambalo unalolihitaji. Ni mahitaji gani ambayo sana sana Jeni kwako unatamani yafanyike kupitia timu nzima ya Wasafi?
Mimi kwanza nilikuwa natamani ajira, alafu bahati nzuri nimeahidiwa. Alafu pia kwenye swala la usafiri, alafu nikaidiwa, tayari nilikuwa na shida sana ada, lakini pia nishaidiwa, kwa hiyo hivyo nashukuru sana.
Huu ni mwaka wa tatu.
Yeah, namaliza.
Kwa hiyo ukimaliza rasmi unaingia Wasafi TV. Ni kitu gani ambacho unatamani kukiingia sasa Wasafi TV? Unapenda kufanya kipindi cha aina gani? Radio, TV, na ni kipindi gani maybe ambacho Jeni unakipenda unatamani kukifanya?
Mimi natamani kufanya kwenye TV kwa sababu kuna watu nahitaji, mimi nimeweza kusaidiwa kupitia kwetu. Na mimi pia yani kuna watu wengi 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 wengi, inawezekana sio tatizo kama langu, lakini wapo tu wana matatizo mengine mbalimbali na wanahitaji kusaidiwa kama mimi ambavyo nimeweza kusaidiwa. Kwa hiyo nitahitaji kuwa na kipindi Wasafi TV ambacho kitakuwa kina, yani ni kuhusu mambo ya jamii zaidi. Yeah.
Hongera sana. Mimi naamini kwa the way ulivyo kuna changamoto nyingi ambazo unakutana nazo na unaweza kuzikabili, na kupongeza kwa hilo. Kuna wengine ambao wanashindwa kuendelea, wanashindwa kwenda DSJ, kwenda chuo au sehemu yoyote kuhakikisha wanasimamia pale ambapo wanaamini. Unawaambia nini walemavu wengine ambao wanashindwa maybe kufanya namna moja au nyingine, kufanya kile kitu ambacho wanakiamini kwa kukaa nyumbani kwa kuamini kwamba hawawezi kufanya chochote?
Kwanza nimeshapigiwa simu mara nyingi sana niende kuwafanyia tu counseling kidogo kwa ajili ya wao, wameshakuwa yani ashajiona mlemavu sasa anaogopa kwenda shule, kuvaa uniform, kunyanyuka, kuendelea na kazi zao. Nashukuru Mwenyezi Mungu ni binti mdogo, lakini nishapigiwa simu na manesi wangu wengi wananiambia, Jeni njoo uongee na mtu fulani, njoo uongee na mtu fulani, kwamba unaweza kuwa mlemavu lakini ukasimama ukaendelea kufanya shughuli zako za kawaida. Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri kwamba usikate tamaa. Alafu bahati nzuri kuna mtu ambaye anaitwa Jeni kama mimi, wajiandae kwamba kila nitaeni nahitaji siku moja ikifikia akitokea mlemavu mwingine akisema, akikata tamaa aseme mbona kuna mtu anaitwa Jeni? Mbona kuna mtu anafanya kitu fulani yuko sehemu fulani? Mbona yani. Kwa hiyo hamna haja ya kukata tamaa. Ni kitendo tu, ni umepata tu ulemavu, mguu tu umetolewa kidogo kwa sababu ulikuwa umeharibika au ulikuwa umefanyeje. Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini uendelee kujificha? Kwa nini uendelee kukaa nyumbani? Amka uendelee na shughuli zako nyingine unazofanya za kawaida.
Sawa, samani na kwa hichi ninachokwambia, tutatamani kuona kidogo mguu ambao unautumia mbadala, na angalau kwa kifupi tu kwa hapo kidogo. Cameraman, tucheze napo kidogo. Yes. Ukiangalia ni mguu ambao mimi kwa mimi ninavyoona utakuwa unakuumiza. Ni kweli?
Yeah, Yeah, kidogo na unaniumiza.
Kutembea umbali mrefu unaweza ukatembea kutoka hapa na wapi? Kwa sababu ukitembea sana najua tu kuna maumivu utayasikia.
Kwanza kitendo cha kutembea tu kutoka pale Malapa mpaka kwenda pale Msaada Garage kwenda chuo, nikisema sio nitembee basi na hela nauli. Nikirudi nyumbani nikivua mguu lazima niwe nimechubuka, vidonda na nini. Kwa hiyo umbali mrefu sana kutembea siwezi. Yeah.
Kwa hiyo ni bajaji, pikipiki.
Yeah, bajaji, pikipiki ndo mara nyingi natumia.
Okay, sawa. Na cha mwisho cha kumalizia, since kipindi cha kwetu kutoka hapa Wasafi TV kufanya na wewe, kuna watu wengi sana wamehamasika. Nataka nifahamu mrejesho baada ya kwetu kufanyika, apart from Diamond kukusaidia na Wasafi team, kuna wengine ambao wamejitokeza?
Kwanza nilipokea simu nyingi sana yani ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania za pole pole pole, zimekuwa nyingi sana nikipata. Lakini wengine walikuwa labda wananiambia, Jane, tutajitahidi kufanya kitu fulani, Jane tutajitahidi baada ya muda fulani tutakusaidia kitu fulani. Kwa hiyo mpaka sasa bado naendelea kupokea simu nyingi za watu, ya kila mtu anaelidi chake, kila mtu anaelidi chake, lakini bado kwanza.
Okay. Asante sana kwa muda wako na hongera pia kwa kupata nafasi Wasafi Media.
Asante, asante sana.
Shukrani.